Sema kitu kuhusu Yesu wa Tongaren.
Mimi nikiongea kuhusu Yesu wa Tongaren, yeye mwenyewe alijishuku akajua kwamba yeye hawezi jiweka kwa miguu ya Yesu, maana ametafuta ulinzi, maana ilikuwa asulubishwe siku ya Easter hii kama mwanadamu, akachukua serikali wakamwekea ulinzi kwa sababu yeye ni mwanadamu. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza linganishwa na mwana wa Mungu ambaye alitukufia msalabani, ambaye ni Yesu Kristo. Yesu wa Tongaren ni mwanadamu kama mimi, kama wewe. Kwa hivyo tayari aliita ulinzi katika boma lake, security, serikali ilimlinda kwa maana wanadamu walikuwa wamekasirika na hilo jambo, wanataka asulubiwe hiyo siku. Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza ingia kwa mguu ya Yesu. Yesu wa Tongaren yeye amechanganyikiwa. Mimi na langu nasema hivi, mimi siamini.
Kwa hivyo auamini Yesu wa Tongaren? Auamini?
Mimi naamini Yesu ambaye alitukufia msalabani akaanikwa kwa ajili ya dhambi zetu ili sisi tuokolewe, na ni mmoja tu peke yake, mwana wa Mungu ambaye anaishi milele.
Alisema ya kwamba yeye Easter yake ni Julai. Unaona asulubishwe hiyo Julai ama asisulubishwe?
Huyo mtu amechanganyikiwa mahali kwa njia kubwa na amepotea. Huyu amepotea. Huyu hata pasipo kusulubiwa, sisi kama watumishi wa Mungu tumemlani yeye. Hakuna mtu anachukua nafasi ya Mungu, tumemlani kabisa huyo, huyo yake imekwisha. Hata pengine hiyo siku isifike, yeye atakuwa pengine Mungu amemuondoa, kwa maana anataka kujilinganisha na Mungu.
Kwa hivyo asulubishwe.
Mimi naamini hapa, anyway, mimi naona hivi kwa hivyo, yeye kama ni mwana amejitoa mwanga, anataka kujilinganisha na Yesu, aende kwa msalaba.
Asulubishwe Julai.
Na mimi najua ya kwamba ni Yesu ni mmoja ambaye alikubali shida zetu na akapepa makosa yetu yote akasulubi. Yesu ni mmoja tu huyo peke yake ambaye tunamwabudu. Na kama Yesu wa Tongaren yeye amesema yeye anataka wewe Yesu asulubiwe.
Alafu swali. Ya,
Na
Unauliza swali.
mchungaji, niko na swali.
eh.
Yesu wa Tongaren alisema kwamba hakuna mahali imeandikwa kwa Biblia kwamba Yesu akirudi atasulubishwa. Wewe umesema kama anajiamini ni yeye asulubishwe. Sasa ni kipi cha ukweli?
Unajua mara ya kwanza nimesema huyu mtu amechanganyikiwa. Niko na ndugu yangu kama kuna jambo anaweza changia. Naona inamuuma sana.
Ndugu yangu, niko na swali kwako. Ukipewa dakika 2 na Yesu wa Tongaren sasa hivi unaweza mwambia nini?
Hakuna kitu naweza mwambia.
Na unaweza mfanyia nini?
Huyo ni kumwachanisha tu hivyo.
Iwapo unapata wanasulubisha Yesu wa Tongaren, utamsulubisha wewe?
Hata siwezi songea huko, sababu Biblia inatuambia ni damu ya Yesu Kristo ilikuja kuondoa kila kitu, so ilitosha kila kitu.
Kwa hivyo sio damu ya Yesu wa Tongaren.
Sio damu ya Yesu wa Tongaren. Hakuna kitu kwa Biblia pahali tunapata wameandika Yesu wa Tongaren. So sisi tunafuata Biblia kama Wakristo, si maneno ya mtu. Huyu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, si ya Yesu wa Tongaren.
Sasa ujumbe wako kwa wafuasi wa Yesu wa Tongaren ni gani?
Ni ujumbe wangu kwa watu waache kupotea, wafate maneno ya Biblia takatifu. Na hii Pasaka ni ile Pasaka ya ambayo Yesu Kristo alisulubishwa na akakufa tena akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu na kutuokoa dhambi zetu.
Pastor Kap. Maoni za
Kwa hivyo pia nao wakiamini katika huu ufufuo wa Yesu Kristo wa mwaka huu, pia nao maisha yao yanaweza kuwa sawa kuliko kuamini Yesu wa Tongaren.
Kulingana na yeye anasema imeandikwa kwa Biblia kwamba Yesu akirudi ataoa azae. Ni ukweli?
Yesu tukiangalia kwa Biblia kuna mahali Yesu mwana wa Mungu pahali alizaa. Na tukiangalia kwa Biblia katika kitabu cha Isaya chapter 53 verses 4, huyu ni Yesu ambaye Isaya alikuwa anatoa fununu hata kama bado hajazaliwa. Na kile ambacho Isaya aliongelea pale kuhusu Yesu ni ile kitu yenye ilifanyika. Kwa hivyo siamini kama hata na wao ni Biblia takatifu ambayo wanafata maneno yenye iko pale.
Asante.